Uko vizuri Godi?
Uko unaona watu kamkumbe kamkumbe.
Kamkumbe kamkumbe vipi, unaenda lini mahakamani?
Unakagua nini?
Jitu kamkumbe kamkumbe angalia. Hapo mbona kama unafanana huruma? Ona wewe hebu cheka.
Ndugu yangu yule. Ndugu yangu yule.
Cheka, mbona mnafanana huruma?
Sio nafanana naye lini mahakamani?
Mtoto wa mdogo. Eh?
Naomba muulize swali, unaenda lini mahakamani?
Ah, mtoto wa mdogo.
Mahakamani.
Jibu kwanza swali.
Una udugu naye.
Ndugu yangu yule, na ndio maana nimekuja kumtetea mimi.
Ndio maana huruma anafanana hawa.
Jibu swali bana hilo.
Sawa bana, mzee wa mabomu, mambo vipi?
Lini mahakamani? Bwana hataki kujibu hilo swali.
Uko vizuri?
Mimi niko vizuri bana.
Anakimbia swali.
Wanangopia ngopia watu tu wamekaa, oh tunaenda mahakamani, tunamshtaki. Ukamshtaki mtu, wewe unaanza wana watu gani wale kumshtaki mtu wale Yanga? Wana uwezo gani wa kumshtaki mtu? Wakamshtaki Huruma, wanaweza kuchana na Huruma wale?
Labda wasubiri dabi imalizike ndio wapeleke mashtaka.
Na ndio hicho wanachokitaka wao. Umeelewa? Yaani leo wanapigwa leo, umeelewa? Na tarehe 3 wanapigwa, tarehe 4 ile madi kuwazubaisha hawa wakina nani hao, wakina Godi kuwazubaisha. Ndio wataambiwa tunaenda mahakamani kumshtaki Huruma. Na sisi tunataka mahakamani waende kwa sababu hii kesi sisi tuna shida nayo sana kama watu wa Simba Sports.
Bana, hii dabi watu wengi hawakuitarajia. Simba alikuwa anatajwa kwamba pengine angepiga kona mapema kabisa amkimbie Young African, lakini Simba mmekaza, mmefika fainali.
Sisi hapa si ndio tulijua kwamba zetu ndio watakimbia. Lakini kumbe Azam wale sisi tunashukuru sana, walijilegeza ili mradi watu achie. Kwa sababu sisi tunamtaka, maana tuna maswali kwa nini Lazimeni alikataa goli letu katika uwanja huu. Kwa hiyo sasa ndio tunakuja hapa.
Unataka kulipa kisasi.
Sio kisasi, tunakuja kuwauliza maswali. Kwa nini walikataa goli letu? Lazimeni kwa nini alikataa goli halali? Maana mpaka TFF anasema goli halali. Kwa nini likataliwa? Sasa leo ndo hapo likataliwa tena na leo.
Na ninaona waamuzi ambao watachezesha huu mchezo, mwamuzi mkuu kabisa anatoka nchini Kenya, pengine ndio pressure ambayo Simba mnaiweka.
Sasa Lazimeni wanatoka wapi?
Refari yani wakati yule anatoka Kenya, wanatoka Zanzibar.
Sawa, Malazimeni hawana uyanga uyanga.
Una wasiwasi
Maana kama Kenya yote yote Kenya. Kama huku umechanganya tu Kenya wakati Malazimeni wanatokea hawa. Kwa sababu goli letu sasa likataliwa na refa wakati likataliwa na Lazimeni. Sasa je, wa Malazimeni waliweka watu wa mpira? Maana sasa wametokea Malazimeni nao wa kankumbe kankumbe yani ambao washanunuliwa. Sisi hapa uwanja huu utakuwa hautoshi. Umeelewa? Sisi kama leo itakataliwa goli, itakataliwa maana penalti zipo leo. Zikikataliwa penalti, yakataliwa magoli. Leo huko leo hapa hatoki mtu salama. Ndio tunaambia hivyo.
bana? Ahmed Ally alisema kwamba ikitokea goli lenu limekataliwa siku ya leo, tutaujua ujinga wenu. Ujinga wenu ni upi?
Ndio maana nimekuambia hivi, wewe ujinga wataujua baada ya sasa goli kukataliwa. Ndio watu ujinga wataujua kwa sababu sana tunasema wajinga. Inakataliwa goli, hapo tunaambiwa goli kwa halali. Umeelewa? Yaani goli limekataliwa hapo inaambiwa halali. Ina maana tufanya sisi wajinga. Sasa ule ujinga ule wa goli inafungwa hapo kutuambia goli halali. Sasa leo ujinga huo hatutaki. Ndio ujinga leo tutauonyesha. Lifungwe goli afu wakatae. Ndio huo ujinga watauona.
Bana, Shabalala ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza dabi ambayo imepita hapa hapa Guantanamo visiwani Zanzibar na akapata tabu sana. Dabi hii hapa jina anatajwa kwamba hatokuwa sehemu ya mchezo. Unazungumziaje? Ni advantage?
Yule sio kama atakopoa yupo. Yule kakimbia. Yule Shabalala amekimbia kwa sababu yule Libasi yake yule bana yule mpima umri. Ile mechi iliyopita yule Shabalala alipimwa umri na umri wake ukapimwa kuonekanika kweli ana miaka 55. Umeelewa? Kwa sababu yule Libasi yake alikuwa kila akija Shabalala chali mtu anaondoka zake. Umeelewa? Kwa hiyo leo kaona pale bora aifanyaje? Ajiangushe. Yule hajaumia. Yule kakaa pembeni kwa sababu yule Libasi yake ndio ungekuwa uchochoro pale wa kupita pale.
Unataka kuniambia amekimbia
Nani Shabalala? Sasa wewe una miaka 55, wewe ukamkabili Libasi yake kwa hiyo unatafuta matatizo. Leo angevunjika kiuno.
Shabalala?
Ana miaka 55 yule.
Shabalala anaijua Simba lakini
Ndio nakwambia ana miaka 55 yule. Umeelewa? Yaani leo kama asingejiumiza, ina maana leo ilikuwepo pale yule ndio uchochoro. Lakini hata walituletea sijui baka sijui bani. Sasa yule pale yule leo uliboka yule ndio uchochoro sasa bana.
Boka. Simba mnajipitia.
Mimi ndio nimekwambia vipi? Leo kuna goli 3.
Simba anafunga tatu.
Elia Mpanzu leo anapiga tatu.
Hivi kipi bora mzee wa mabomu? Mpoteze dabi hii ya fainali ya Muungano mkashinde dabi ya ligi, ama mshinde hii dabi ya Muungano alafu mpoteze ya ligi?
Alafu hiyo neno la kusema sisi tunapoteza leo, hakuna cha kupoteza. Yaani sisi hapa sisi samaki unamla afu unamgeuza. Umeelewa? Leo sisi tunakula samaki, unakula upande huu afu unageuza. Upande wa pili unamaliza. Ina maana leo tunakula leo huku, afu tarehe 3 tunaenda kumaliza upande wa pili. Leo hakuna sasa, hakuna mechi ambayo sisi atatufunga hawa. Na hawana timu ya kutufunga.
Kwa mnapiga back to back Zanzibar afu Isamuhyo.
Sasa basi Samuel pale. Sasa kwa Samuel kule, sasa kwenda anaikuwa mziki wote kwa sababu leo uluma uluma ni wanaikuwa wachezaji kile kikosi cha Mlandege ndo Profesa Bakari. Na ni Profesa Bakari. Kocha mkubwa kabisa. Leo kikosi atakachoanza kile leo cha Mlandege ndo anaanza nacho leo. Umeelewa? Kwa hiyo kikosi kile pale kile kitakachoanza leo Yanga lazima afe.
Alafu ikitokea Simba huwa anafunga magoli, kwa nini kocha Steven Barker atabasamu?
Sasa tatizo wanafunga magoli machache.
Ashangilii.
Yeye pale anataka magoli kushangilia, yani yakienda kufika matano utamwona atashangilia.
Ah, ndio siri.
Lakini ni goli 1 2 3 ndio maana unamwona ashangilii.
Kama anamchezea.
Anakasirika. Lakini kuanzia mangapi? Kuanzia 4 kwenda juu utamwona tu kama leo utamwona atashangilia. Leo meno yake yote utayaona leo.
Leo umeniahidi kwamba tatu.
Tena Mpanzu ndo anafunga.
Mpanzu yote matatu.
Yote matatu Mpanzu anavunja rekodi ya Kibadeni.
Bana, hii taarifa niwafikishie.
Wafikishie kwa sababu Kibadeni sikasema nani haivunjwi. Leo anavunja Elia Mpanzu.
Mpanzu anavunja rekodi ya Kibadeni.
Leo Elia Mpanzu anavunja. Wewe acha tu. Anavunja leo. Rekodi ya Kibadeni leo inavunjika.
Bye, shukrani sana.
Nashukuru.